Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu Mtavassy TV Online kwa mara nyingine tena, tukizungumza kuhusu ndoto ya mtu aliyeona anakula chakula katika usingizi. Tumezungumza baadhi ya ahwali za mtu anayekula chakula, lakini bado inaonekana kumekuwa na mahitajio mengine ya watu, hasa kufahamu aina hizi za vyakula vinavyoliwa na nini hasa. Wanataka watu highlight ya namna gani anaweza akapata mwangaza akiona tu ndoto alafu ikamweleza kwamba hii ni nini. Kwanza kabisa ndoto hii niseme kwamba watu wengi wamekuwa wakitishwa juu ya yale ambayo wanayaona usingizini kupitia ndoto ya vyakula, lakini mengine wala sio mambo ya kutisha, ni mambo ya kawaida sana, watu wanaelezwa yaelekee. Kwanza kabisa ndoto ya vyakula hujulisha kheri, ifahamike, inajulisha mtu huyu kufikiwa na kheri au sifa fulani, uzuri wa sifa au ubaya wa sifa. Ikiwa chakula kina pilipili, pia tafsiri itabadilika. Nifuate moja kwa moja ili uyafahamu hayo. Naam, chakula kikiwa kizuri katika ndoto, chakula kizuri kinaliwa, tafsiri yake pia itakuwa nzuri na itajulisha mtu huyu kupata riziki inshallah katika muda unaofuata, na akae tayari kupokea neema insha Allahu taala, au nyuma ya hii ndoto basi amepata riziki. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie huyu mwenye kuona. Pili, inaweza ikajulisha sifa chakula kikiwa na harufu nzuri na chenye kutamanisha. Ikiwa chakula kina pilipili, basi afahamu kabisa kwamba ni mashakil anayeelekea katika maisha yake huyu mwenye kuona, au yule aliyemuona anakula chakula chenye pilipili. Na hujulisha pia maisha yenye kutibuka, maisha yenye kutibuka, hayatu munaghis, maisha ambayo yametibuka kwelikweli, ya si mazuri, kwa kuona mtu anakula chakula ambacho hakina ladha nzuri, chakula ambacho hakipo vyema. Asiye ambaye kwenye ndoto, ambaye hayupo katika ndoa, akiona anawatengia chakula marafiki, basi ni ishara ya kuingia katika mahusiano mapya inshallah. Na anaweza akaingia katika ndoa katika muda wa baadaye kidogo. Ikiwa kwenye meza ya chakula kuna chakula hakipo, umeangalia pale vyakula havipo kwenye mpangilio, yani havipo kwa mpangilio, ndoto hii mara nyingi sana hujulisha situation mbaya kukutana nazo mtu. Sajid hujulisha situation ambazo sio nzuri, yani mtu atakutana na situation ambazo sio nzuri kwenye maisha yake. Mfano, chakula cha mchana, chakula cha asubuhi, chai, akaona mchana wa jua kali, anapatiwa chai, ndio anaambiwa chakula cha mchana. Katika ndoto hiyo ni mbaya. Au chakula kutokuwa katika mpangilio mezani, shaghala baghala, hii itajulisha kuingia katika situation ambazo sio nzuri. Na pia ukirudisha akili moja kwa moja kwa huyu mtu, utaona kabisa kwamba anaelekea katika hali mbaya. Pia ndoto hii hujulisha majonzi na huzuni kupatikana au kupata maradhi endapo tu mtu ataona ndoto ya kinyume cha kulishiza. Kulishiza ni kupona maradhi ikiwa chakula ni pendwa. Kama sivyo, chakula ikiwa unalishiza lakini chakula hicho sio kizuri, yani kinyume chake, basi ndio itajulisha kusababishia wengine majonzi na huzuni. Kipimo tu chukua kwamba chakula pendwa ni kheri na kisichokuwa pendwa ni tabu na mashakili. Zingatia hilo. Ukizingatia hilo utagundua katika nililokueleza. Ukiona umemeza chakula, chakula kipo mdomoni, alafu ukameza, alafu chakula chenyewe hicho ni chakula kilicho moto, Basi hakika katika maisha yako kutaingia jambo baya, kutaingia jambo ambalo halivumiliki. Ukiona umekula kitu kisichokuwa kitu usichokijua katika ndoto, umekionja ukakichukia hiko chakula, umekitia mdomoni chakula umekionja, alafu ukakichukia, basi hiyo ni dalili ya msiba, na wewe inawezekana ndio marehemu ambaye utafariki dunia. Mara nyingi hujulisha kufariki yule ambaye yeye, mara nyingi hujulisha kufariki yule mtu aliyeona, yeye ndiye anayeelezwa kwamba utafariki dunia. Lakini akiona mtu mwingine kaonja chakula, alafu chakula ikawa katika hali hiyo ninayoitaja, basi huyu mtu yeye ndio atafariki dunia kwa mujibu wa tafsiri za ndoto. Pia dalili ambayo inagusa sana katika hii, mtu anaweza kushangaa, anaambiwa mauti kwa ndoto ya chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Sasa kama ameonja, afahamu kabisa kwamba anachokionja ni umauti, anachokionja ni umauti. Na kula chakula ambacho kina harufu mbaya ni sifa mbaya. Kama nilivyosema, chakula, ndoto chakula inaweza ikajulisha sifa. Unakula chakula ambacho kina harufu mbaya, fahamu kwamba hiyo itakuwa ni sifa mbaya. Ikiingiwa chakula kimeingia katika mdomoni, katika kinywa, umeingiza chakula kinywani, alafu iko chakula chenyewe ikawa ni chakula ambacho wewe unakichukia katika hali ya kawaida, au sio chakula kizuri, basi hiyo ni kupata shida na mashaka katika maisha, na kinyume chake itakuwa kheri. Yani kinyume cha kuona hivyo, yani ukiona chakula ambacho unakipenda umekitia mdomoni, basi ni kupata kheri. Na mtu pia akiona chakula mdomoni mwake amekijaza chakula kingi sana, alafu mle chakula mdomoni kuna nafasi ya kuingiza chakula kingine, hii ndoto moja kwa moja hujulisha muda wake wa maisha uliobakia kuishi. Kile ambacho kipo mdomoni akiona ni kingi, alafu nafasi iliyobakia ni kubwa, basi ataishi maisha marefu inshallah. Inawezekana ikawa ni nusu kwa nusu ya maisha yake aliyoishi, au itapita sehemu ya maisha yake aliyoishi. Lakini akiona kwamba sehemu ya kinywa iliyobakia ni ndogo, basi afahamu kwamba maisha yake wala hayana muda mrefu, atafariki dunia. Atafariki dunia mtu huyo. Na mtu akiwa ameona chakula kimekuwa kingi mdomoni, kisha akakitembeza tembeza mdomoni akakitema, basi afahamu ya kwamba huyu mtu atanasuka kutokana na matatizo na shida, ajiandae kuingia katika kheri. Na kama hakuweza kukiacha kile chakula akakimeza, basi ajiandae kwa umauti, ajiandae kwa umauti. Ikiwa chakula ni chenye ladha mbaya, basi hakika mtu huyu atakuwa anaingia katika maradhi, ndoto yake inamwashiria kuingia katika maradhi. Sajid, ndoto yake itakuwa inamwashiria kuingia katika maradhi. Na hakika chakula chenye ladha mbaya akikichukua mtu kisha akakitia mdomoni, basi afahamu kwamba kwa wingi wa chakula hicho ndiyo atasikia maneno yenye kumuudhi kwa watu akimzungumza, au ikiwa amekila hicho chakula, basi mtu huyu ataumwa, ataingia katika maradhi au huzuni. Akiona kajizuia kisha akashukuru, yani kile chakula hakukila pamoja na uovu wake wa ladha, basi afahamu ya kwamba huzuni yake itamuondoka, huzuni yake itamuondoka na atakuwa katika hali nzuri ya miamala inshallah. Kama ndio mara ya kwanza unaangalia Mtavassy TV, usiache kusubscribe kisha gusa alama ya kengele. Barakallahu li wa lak.